3T Sports Promotion wanakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Kutoka red corner, this is none other than Yohana Mduge Master. Bwana huyu ni Yohana Mduge kutokea Mabibo. Yeye usiku huu atapambana na huyu ambaye amecheza mapambano matano akipoteza manne na kushinda pambano moja pekee. All the way from Kijitonyama kutokea blue corner, Isa Bakhresa.
Anaitwa kwenye stage hivi sasa ni kutoka blue corner, na huyu si mwingine bwana, ni Isa Bakhresa. Isa Bakhresa ndo mtu ambaye anapanda kwenye stage, na akiwa anapanda tunaona akiwa amevalia bukta nyeupe, glove za blue, lakini pia viatu vyake vikiwa ni vyeusi. Huyu si mwingine bana, ni Isa Bakhresa, na hili ni pambano la round 4, na hii ni bout yetu ya sita, kama nilivyoweza kukujuza hapo awali. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa. Hakikisha unajisajili kwenye website ya pmbet.co.tz ili usipitwe na michongo yote ambayo inatoka kwenye website nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri, nikiwa naizungumzia PMBet.
Obey my commanding all the time and protect yourself at all the time. Any question? Kuna swali kati? Touch go.
Pambano hili ni round 4. Round ya kwanza, seconds out of the ring.
Pambano la round 4, pambano ambalo linawakutanisha Yohana Mduge dhidi ya Isa Bakhresa. Yohana Mduge yeye akiwa anawakilisha red corner, akiwa amevalia bukta nyeusi, viatu vyekundu pamoja na glove nyekundu, lakini pia akiwa amesuka ile style ya Tom Paul kichwani kwake. Lakini kwa upande wa Isa Bakhresa, yeye akiwa amevalia bukta nyeupe, gloves za blue, viatu vyake vikiwa ni vyeusi, naye akiwa anawakilisha blue corner. Kabla ya kuanza chochote, Justa, watu wanawezaje kupata pesa hivi sasa?
Kupata pesa njia yako ni moja tu, ni kwa kujisajili PMBet kwenye website yao ambayo ni pmbet.co.tz, au nenda kajisajili pia kwenye USSD namba ambayo ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukifanikiwa kuzitumia vizuri namba hiyo ama website hiyo ambayo nimekupatia, basi nikuhakikishie mfuko wako wewe hautokuja kukauka.
Oh! Oh! What a fight! What a fight! Wanasema biashara asubuhi, jioni ni mahesabu. Isa na Mpepeche, raundi ya kwanza ya pambano lenye raundi 4. Tunaona mabondia wameamua kufight kuanzia raundi ya kwanza.
Ya, naona vijana wako moto sana. Je, pumzi zao ziko imara? Wanaanza kuhimili.
Wanasema ukiamua kufight mchawi pumzi.
Ya, mchawi upepo tu. Wanaanza kuhimili upepo.
Lakini ukiangalia hawa mabondia Isa, kuna bondia mrefu ambaye yeye ni Yohana Mdunge akiwa amevalia oh! Mtu kaekwa kwenye kona. Mtu kaekwa kwenye kona. Bondia mrefu ni Yohana Mdunge, lakini anapambana na Isa Bakhresa, bondia mfupi.
Ndio.
Kuna faida gani ya kuwa mrefu na kuwa mfupi, na ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya bondia mrefu na mfupi kuhakikisha anashinda pambano hili?
Hapo bondia mrefu inabidi mlote anyoshe jab. Yaani jab amweke mbali, na mtu mfupi inabidi mlete muingie ndani. Apige chini apige juu, mlete bila muingie ndani. Yaani anamwingia mlete ndani. Ndio faida mtu mfupi huyo. Mrefu abidi mlote aanze na jab jab light. Yeah.
Lakini pia hata ukiangalia Isa na Mpepeche, pambano hili ni la raundi 4 kama ambavyo tunaweza kukutajia hapo, na mabondia wanapigana. Oh! Kama Anatupa hichi mpaka raundi zinaisha, basi hii itakuwa moja kati ya pambano dume kweli kweli. Kama watakuwa na upepo wa kutosha, basi pambano litakuwa dume, kwa sababu ni fight nzuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka sasa hivi ambapo tunaelekea kuitamatisha raundi ya kwanza.
Ya. Kabisa. Weka tuweke. Weka tuweke.
Double punches, body punch.
Haina kupoa, haina kupoa, weka tuweke.
Oh, ukinipa nakupa, ukinipa nakupa, na ndo maana halisi ya pia.
Ya. Weka tuweke.
Oh!
Ya, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Kazi kazi. Safi sana. Fight imeanza vizuri.
Mwisho wa round ya kwanza, pambano la round 4 kati ya Yohana Mdunge na Isa Bakhresa.
Kama umemwona Isa ni kama bado alikuwa anataka. Pambano limeisha, lakini anamwambia refa, hebu acha kidogo niweze kuscore points. Justa,
Bwana, hii ndiyo usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, ngumi zikiwa zinatembea kweli kweli, burudani ya kutosha ndani ya ring, tukiwa live kupitia PMTV Tanzania katika ukurasa wa YouTube ni 3T Promotions ambao wamepewa nguvu kubwa na PMBet, mabingwa wa michezo ya kubashiri Tanzania. Seconds out of the ring, round ya pili.
round ya pili inaelekea kuanza. Kama nilivyokuambia, ni round ambayo inakutanisha Yohana Mdunge akiwa anawakilisha red corner, akiwa amevalia bukta nyeusi, glove nyekundu, lakini pia akiwa amesuka kitompo ile kichwani. Lakini kwa upande wa Isa Bakhresa, yeye akiwa anawakilisha blue corner, akiwa amevalia bukta nyeupe na gloves za blue. Justa Julius, watu wanapataje pesa?
Raymond, kama kawaida PMBet ipo kwa ajili ya Watanzania, Watanzania hawa hawa ambao wameendelea kunufaika kupitia PMBet. Kama unaitazama mpaka hivi sasa na unasikiliza sauti hii mpaka leo hii bado hujaamua kuitumia PMBet vizuri, basi mimi nikwambie kuna mengi yanayokupita, kwa sababu mpaka hivi sasa PMBet imeshafanya maisha wengi wa Watanzania kuwa marahisi kwa kufikisha magari kwenye kila pande ya Watanzania. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, kuna watu kutokea Mwanza watakuwa ni mashahidi ambao wanatumia PMBet, kuna watu kutokea Singida watakuwa ni mashahidi, kuna watu kutokea Arusha, kutokea Dar es Salaam, kutokea Zanzibar, pande zote za Tanzania PMBet imefika. Kwa hiyo wewe pia unayenisikiliza, wakati ni wako na nafasi unayo wewe pia kushinda. Tembelea tu website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz ili nawe uwe ni mmoja kati ya wanafamilia ambao wanaweza kushindana na
Oh, what a fight, what a fight. Yohana Mdunge anatupa punches, lakini pia Isa Bakhresa anasema sio kinyonge. Moja kati ya fight bora sana ambazo tumeweza kuziona mpaka sasa. Isa na Mpepeche, fight umeweza kuitizama. Hii ndo kwanza raundi ya pili, tukiwa katikati mwa raundi ya pili. So far moto ulivyoanza raundi ya kwanza ndo moto ambao watu wameama nao raundi ya pili. Moja kati ya fight bora kabisa kuitizama.
Kabisa kabisa. Yaani moto mwanzo mwisho. Na naamini pia mechi hii hizo round si kama zitafika.
Naam.
Hii mechi si kama hizo round zitamalizika.
Ndio. Raundi nne tunaweza tusitoboe.
Ya, waangalia. Ngumi zinafika kwa target. Ila uvumilivu ni mwingi. Kazi kazi.
Yaani ni fight ambayo bondia unatakiwa uwe mvumilivu, kwa sababu mabondia wote wana target, kila wakipiga imo.
Ya. Uvumilivu mwingi sana. Ya. Weka tuweke.
Na kuna huu uvumi Isa, unasema mabondia wafupi ni wavumilivu sana kwenye punches. Kuna ukweli, watu wanalinganisha sana hata mabondia kutoka Mexico, vimo vyao sio virefu, lakini kwenye ring ni wabishi na ni wafupi, na ndio kitu ambacho pia tunakiona kutoka kwa Isa Bakhresa.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Ni mbishi. Yaani akubali umpige naye lazima akujibu hapo hapo.
Lazima naye arudishe.
Lazima ajibu hapo hapo. Ngumi nzuri.
Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, hii ni PMBet Ngumi Kitaa.
Yaani fight ni nzuri. Na kwanza mpaka pili ni kazi kazi.
Kama nilivyoweza kukwambia, nipo hapa na Justa Julius, lakini pia unapata wasaa kusikia takwimu, unapata wasaa kupata mbinu kutoka kwa Isa na Mpepeche, lakini pia unapata wasaa wa kupata michongo ya kupata pesa. Mchongo ni pmbet.co.tz, kajisajili ili uweze kuwa na energy kama energy ambayo mabondia wetu wapo hapa.
Safi.
na mabondia hawa ambao Unatazama sasa hivi Yohana Mduge kwa historia yake yuko na rekodi ya mapambano mawili aliyoshinda, lakini moja akipoteza kwa KO, na hayo aliyoshinda mawili yote alishinda kwa KO. Lakini kwa upande wake Isa Bakhresa yeye ana rekodi ya mapambano matano, moja akishinda kwa KO na mapambano manne akipoteza, huku kati ya hayo manne aliyopoteza mawili akipoteza kwa KO. Tuko na mabondia wawili, Yohana yuko na rekodi ya mapambano matatu, lakini Isa Bakhresa akiwa na rekodi ya mapambano matano. Well, ikiwa ni raundi ya tatu ndio inaelekea kuanza kwa hivi sasa, bado tunatazama mabondia wako na ari ya kuendelea kupambana, lakini Isa na Mpepesha ambaye tuko naye hapa anakwambia pambano hili nalo pia tunalitazama, pambano ambalo linawezekana lisiende kutamatika raundi zake zote ambazo anatakiwa kucheza. Kwa maana hiyo basi wao wanalitazama Marinda, maliza raundi zako mapema kabisa kupitia PMBet kwenye website yao ambao ni www.pmbet.co.tz au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Lakini mpaka hivi sasa Yohana Mduge pamoja na Isa Bakhresa bado anaendelea kutuonyesha fight nzuri, fight yenye ladha kabisa. Fight ambayo tunaendelea kuiona hivi sasa, punches zinaendelea kufika kama kawaida. Punches zinaendelea kufika Ray. Isa Bakhresa anaendelea kuonyesha jinsi gani ambavyo anaendelea kubox Yohana Mduge. Hey!
Oh! Oh!
Kalala.
PMBet 10 kitaa, PMBet 10 kitaa, PMBet 10 kitaa, PMBet 10 kitaa.
Kalala, kalala. Nimesema mechi haiwezi kuisha.
Lazima ulale, lazima ulale.
Ray, ni kama Yohana alikuwa anasubiri tu sehemu moja ambayo atampiga Isa ili aweze kumwangusha. Sijajua nini kilitokea. Isa alikuwa anaendelea vizuri, lakini ghafla Yohana akaamua kuutana mchezo na akaweza kunufaika na mchezo huu. Isa na Mpepeche, hebu tuambie nini ambacho kimetokea hapa ikamfanya Isa kwa jina wako huyo aweze kuanguka, na wakati alikuwa anaonekana kama alikuwa anaendelea vizuri na alikuwa na uwezo kumaliza mchezo.
Amekutana na panchi. Imemtoa mchezoni. Mama akaganda, mama akaganda, muona hapo? Ya, hiyo ngumi kampeka chini. Na nisema hii mechi haiwezi kuisha. Ya.
Bwana, PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale.
Lazima ulale, kazi kazi.
Lazima ulale.
Bila kuchoka.
Na Isa Bakhresa amelala.
Moja kati ya fight bora sana kutazama, fight ambayo kuanzia raundi ya kwanza tuliweza kuona kila bondia akijaribu kuonesha uwezo wake. Ilikuwa ni fight ambayo mabondia wote waliamua kufight, kila mtu aliamua kuonesha ubora ambao yuko nao. At the end, pweza wa michezo hii Isa na Mpepeche, utabiri wake umeendelea kuswi. Alisema mechi hii haitamaliza round na haijamaliza.
Lazima ulale bwana. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanafanyika. Pambano kati ya Yohana Mduge na Isa Bakhresa limemalizika round ya tatu sekunde ya 55, na mshindi kwa KO ni kutokea red corner, Yohana Mduge.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.